Una ngoma gani ambayo imekuwa na ushawishi mpaka shetani anaogopa? Ndio unapata Grammy baba. Kama ngoma yako wewe shetani haiogopi, huwezi kupata Grammy. Wizkid amechukua kwa sababu ya Beyonce. Beyonce na Wizkid, Beyonce na Jay-Z ni akina nani brother duniani? Burna Boy kachukua tuzo na 2020, albamu yake ameandalia nyumbani kwa P Diddy. Sawa. P Diddy unajua ni nani babu?
Puff Daddy.
Puff Daddy. Kachukua Grammy. Hao ndio wenye muziki wao Marekani brother. Upo. Davido hana Grammy, nyinyi mnadanganyana tena Grammy. Huyo Davido mwenyewe mpaka sasa hivi anaota ndoto yake apate Grammy. Hajapata ndoto ya Grammy kwa sababu ya nini? Mdomo wake tu. Anaimba muziki mzuri. Lakini Grammy
Shout out to PTV au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yes, bwana, kwenye PTV Tanzania ni kwamba nimekuja nipige story na meneja Ding'ano. Hii ni baada ya mwanamuziki Diamond Platnumz kuwasilisha nyimbo yake ya Komasava kwenye tuzo za Grammy ambazo zitatolewa mwakani, yani mwaka 2025. Sasa wasanii mbalimbali waliendelea kuwasilisha ngoma zao, lakini Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote, mwanamuziki kutoka Tanzania, huyo ndo mwanamuziki peke yake ambaye alijitoa mhanga akaamua kuwasilisha nyimbo yake ya Komasava. Yani alifanya mchujo wa ngoma zake zote, akaona Komasava ni ngoma ambayo inafaa kwenda kuingia kwenye mchuano ili angalau Diamond Platnumz awe mwanamuziki wa kwanza kutoka Tanzania ambaye ataingia kwenye listi ya mchuano kwa mambo ya tuzo za Grammy. Diamond aliwasilisha Komasava. Sasa nikaona nije hapa nizungumze na meneja Ding'ano kwa sababu wengi wametoa maoni, wenye kuponda wamemponda, wenye kumpongeza Diamond Platnumz wamepongeza, lakini kwa nini wasanii wengine kutoka Tanzania hawajitoi kuwasilisha nyimbo zao kuwania tuzo kubwa kama hizo Grammy na tuzo nyingine? Ding'ano huyu hapa anakwenda kuzungumza. Ding'ano, kama kaa
Kama kawa.
shwari.
Good.
Nimekuja kwako bwana, tuliona juzi Diamond aliwasilisha nyimbo yake ya Komasava kuwania tuzo za Grammy. Ulionaje kwanza Ding'ano?
Hata kuna category haitowekwa. Yaani ataishi hapa hapa. Wala sio kwa ubaya, nampenda Diamond. Lakini nguvu hiyo hana. Bado sana.
Wewe ulitaka peleke ngoma ipi?
Issue ni kwamba wazungu wanaangalia vigezo na masharti kwenye hiyo ngoma ambayo unaipeleka. Sawa. Komasava ni Bongo Flava na kuuliza PTV. Yaani tusiteke kuumizana pumzi au akili. Komasava ni Bongo Flava.
Komasava
Cha kwanza ni Bongo Flava.
ama piano?
Shu ni Bongo Flava.
Shu ama piano?
Why mapiano? Kwa nini tunapeleka muziki wa watu kwenye nomination kubwa kama hizi? Diamond alishapiga ngoma na Rick Ross. Ile ni Bongo Flava pure.
Waka waka.
Yes. Sio unanielewa? Kuna ngoma moja alipiga na P Square. Kadogo dogo, Bongo Flava pure, bonge la ngoma.
Ile mdogo mdogo.
Alipiga ngoma moja hivi number 1. Akamshirikisha Davido. Ile ni Bongo Flava pure. Sasa zile ngoma, si ndio bana? Ndizo ambazo zinastahili kukaa hizo sehemu ambazo tunazungumzia hapa. Upo. Wizkid alichukua Grammy baada ya kupiga ngoma na nani? Beyonce. Beyonce ndo msanii namba 1 duniani mwenye Grammy nyingi. Ana Grammy zaidi ya 30 au 28. Kama sio 28, 30 kwenda mbele. Beyonce huyo. Toka aanze muziki. Ndio msanii mwenye Grammy nyingi.
Beyonce.
Yes. Wizkid kapata Grammy kwa sababu gani? Wizkid kapata Grammy, alianzisha mahusiano na Tiwa Savage. Tiwa Savage ipo katikati ya Jay-Z na Beyonce. You know what I'm saying? Ipo kwenye lebo. Ndio maana alipata collab na Beyonce. Asingeweza kupata collab na Beyonce kama asingekuwa na Tiwa Savage. Nani asingejua? Au nani afahamu? Lakini katika tuzo ile ya Grammy ile, sio bana, mama sanazo nyingi, sio bana, bana mpeni bana mkwe huyo, au sio bana? Wakamsogezea. Oya, zile zinaitwa Grammy, sio BET, sio MTV EMA. Sawa? Grammy ni tuzo ambazo zina mantiki kubwa sana. Mipango inakuwa mingi sana kwa wenye dola kule. Unasoma? Burna Boy kachukua na 2020, albamu yake ameandalia wapi? Sio P Diddy.
Kamwambia dogo njoo nikushike mkono, huwezi kusurvive bila mimi. Ile collab, ile albamu yake ya kwanza ameenda kumalizia wapi? Pale nyumbani kwa P Diddy. Imeandaliwa pale. Aliyetoa nyimbo ya African Giant ya albamu yake ya kwanza. Africa nini? Africa Giant. Aliyetoa ile jina la ile albamu ni P Diddy.
African Giant
Yes. Akuchukua tuzo Grammy. Akuchukua. Akuchukua bana boy.
alichukua.
Kwa nini Nigeria mpaka sasa hivi Grammy ziko kadhaa tu? Grammy mimi kwa Nigeria kwa haraka haraka najua anayo Wizkid, anayo Burna Boy, si ndio bana? Anayo na kwa Afrika hapa South Africa anayo nani? Tyler Star. Ndio amechukua mara mwisho yule dada, si ndio? Tyler nani yule?
Ayra Starr.
Yes, kuna dada mmoja akachukua hapa, sijui sasa sijui Tyler sijajua. Kama wanafanana hivi kuna kuimba na kila kitu. Mmoja hapo akachukua hapa. Upo blaza? Grammy ukizungumzia Afrika toka tupate uhuru kama ziko hazifiki hata 10 au 7. Ulikopikwa mziki Afrika Nigeria hapo wanazo watatu tu. No, wawili tu. Kwa mimi ninawajua. Labda ni Google kwa nyuma kina Don Jazzy sijui ilikuwaje au sio bana. Akina P Square walipata Grammy.
Sidhani.
P Square, P Square, P Square, P Square.
Unajua personality
Anaweza akagoogle hapo mtu akanisaidia. Yes, sidhani kama walipata. Na kama walipata, yani sina kumbukumbu. Kuna wasanii wa bobezi pale akina Don Jazzy. Wako wapi? Wako mpaka sasa hivi ndio msanii mwenye pesa pale Nigeria kuliko hata watu wote. Ana lebo kubwa tu. Umesoma? Blaza, tusifungane akili, tutaonekana tuna roho mbaya, tumpende Diamond, tumpende nini. Kuna tuzo za sisi tukiweza kuzungumza maneno mazuri. Sawa? Lakini tunavyozungumzia Grammy, blaza, hiyo ni hatua nyingine. Wewe jiulize, mtu mpaka kapiga kazi na Beyonce ndo kapata Grammy. Wizkid ameimba mziki miaka yote hiyo, hana Grammy. Sio, unanielewa? Genius huyo. Sawa? Akiitaka Marekani sasa hivi anajaza uwanja, akiitaka Uingereza sasa hivi anajaza uwanja. Umeelewa sijui? Akitaka Uturuki anajaza uwanja, uwanjani anajaza na watu wanalia. Lakini Grammy alikuwa hana. Kaja kuipata Grammy miaka 4 nyuma baada ya kuwa na mahusiano mazuri na Tiwa Savage, ndo akapata bahati ya kupiga collab na nani? Beyonce, ndo akapata ile Grammy. Kasogezewa tu bana, shika nawe kidogo uonekane kidume.
alitunukiwa.
Hey, yes. Mwenyewe sijui. Lakini tukienda kwenye lili, hata Grammy yako kutoki. Sielewa sijui. Wananyelewa na nyelewa. Upo. Nimekuambia bana boy hapa, Grammy aliyepata na 2020 haitakiwa apate tena na 2020 na 21 na 22. Alivuruga sana baada ya albamu kupata, yani baada ya kupata Grammy tu ile albamu kutoka na Grammy akapata. Burna Boy alikuwa moto mno. Lakini tayari alishagombana P Diddy. You know what I'm saying? Na alimwambia kwamba bila mimi huwezi kupata Grammy kwa mara ya pili. Alitweet kabisa Isa story P Diddy.
P Diddy alitweet kwamba Burna Boy
Yes. Alitweet Isa story. Burna Boy alimwambia kabisa kwamba bila mimi huwezi kupata Grammy tena. Toka na 2020. Ina 20 ngapi?
na 4
Na 25. Baada yule alivyokuwa moto Afrika hii hapa alivyokuwa moto sasa hivi kuanzia Ulaya mpaka ndani.
kwa kilomita.
Yes. Grammy ana moja blaza. Na hiyo moja ameipata Grammy baada ya kusogezwa na P Diddy. Angekuwa Nigeria peke yake maana yake asingepata hiyo Grammy. You know what I'm saying? Upo?
Ndio maana ile clip ilionekana Burna Boy anaingia kwa P Diddy pale.
Yes.
Welcome my son.
Si unanielewa? Lakini kama angekaa Nigeria angefanya sana muziki, lakini Grammy asingeipata. Davido king wa muziki Nigeria hana Grammy blaza.
Davido. Mzee wa
Davido ambaye ni king wa muziki Nigeria, king wa muziki Afrika kwa sasa. Davido, albamu moja tu nyimbo zote zipo kwenye trend.
Blow My Wind na Chris Brown
Umesoma sijui? Albamu moja, nyimbo zote ziko trend duniani. Davido ana Grammy. Davido ana.
ana Grammy. Msanii wetu.
Square hawana. Upo. Sasa nyinyi mnajifunga data vipi kwamba huyu mwamba ana uwezo wa kushusha Grammy Tanzania? You know what I'm saying? Toka tupate uhuru kuanzia Tanzania mpaka Afrika Mashariki na Kati, Uganda ambaye mziki ulikuwa na hiti miaka 20 nyuma kuliko hata sisi, Kenya, Rwanda, Burundi, haijafika Grammy kule blaza. Haijafika, mabiti yameenda, ameenda. Neno Grammy haijaenda Afrika Mashariki na Kati hapa. Afrika Magharibi Grammy ndio wamechukua hao wachache tu. Yaani sijui watanisaidia watu wa kugugo. Afrika toka ianze kimziki kama tuna Grammy 10 sijui. Tena sio 10, kama tuna Grammy 7, yaani wiki 7 sijui kuanza South Africa, Nigeria, Cameroon, Senegal pamoja na labda Egypt, yani Afrika hii mzima, bara Afrika mzima. Kama kuna tuzo za Grammy zinafika 5 Afrika. Wewe nitafuta. Brother, tunampenda Diamond, ni msanii mkubwa, kafanya vizuri.
Ule mziki wa Komasava una vigezo gani kwenda kule blaza? Kama mwasilisha sawa, lakini haiwezi kufika hata hatua theluthi, kwa sababu ni vitu ambavyo wazungu hawavitaki. Wazungu wanataka mziki lili wa nyumbani. You know what I'm saying? Kwa hiyo unafikiria Harmonize kwa sababu gani mwaka jana alikuja na tuzo tatu kutoka Ulaya? Single again, Bongo Flava. Sio piano. Umeelewa? Lugha ameimba Kiingereza, beat ya Kibongo, ala za ndani za nyumbani za Kimakonde nyingi sana, beat za Kiafrika, ndani kuna vielefani vya kuna matata, bonge la ngoma. Wazungu wakasema hii ni ngoma bora. Na waliipa ngoma bora hadi bara la Afrika ni ngoma 5. Sio wajinga wazungu. Kwenye piano bora vile vile wakaiweka 7, ikawepo kwenye 10 bora. Umesoma? Sasa wewe unatuchukulia ngoma shu, nani shu kwa mfano. Sawa bana, au Koma Saba. Sio ngoma mbaya, ni ngoma mzuri. Koma Saba ni ngoma ambayo imefanya vizuri kabisa duniani. Mimi sikatai. Wala sipingi. Hilo siwezi kudoubt. Lakini huku tunakudanganyana kwenye Grammy bado. Bado blaza. Instrumento ya South Africa. Ala za South Africa. Uliowashirikisha wawili wa South Africa. Why blaza? Hatuwezi kufika huko, hatuwezi kufika. Lakini yale magoma niliyokuambia kwamba Wakawaka, Pure Nio, Pure Mario, Pure, kuna magoma fulani Diamond alichachuka sana miaka 5 nyuma hapa usiku. Alipiga makolabo na wasanii wakubwa sana mbele. Kile ndio kipindi cha kuleta Grammy au BET, kwa sababu wale wasanii ni wakubwa.
Umezungumza kwamba Diamond,
Wewe kwa haraka haraka unafikiri Rema, kwa nini Rema alipata tuzo?
Rema,
Yes. Rema na Grammy eh? Yes. Rema na Grammy. Ngoma hiyo moja tuna ile ngoma imepata Grammy kwa sababu gani? Unajua? Kapiga ile solo arts. Kazunguka sana dunia mzima. Nani anamjua? Kapiga collab na yule mwanamke, yule mke wake, demu wake Chris Brown, anamuita nani yule? Selena Gomez. Yes. Upo.
Selena Gomez,
Yeni katika wasichana wenye ushawishi, wenye heji yake, yeye ni namba moja duniani, yule mwanamke Selena. Na ndio maana ile ngoma hata mwamba mwenyewe Rema wakati anapiga naye ile ngoma, ulimwona amemshika hata kiuno. Amemshika hata shavu. Kwanza wakati wako location, sawa bana, yule mwanamke ameenda na bounce zaidi ya 30. Ana ulinzi mkubwa sana, ni mtoto wa kitajiri yule.
Bounce,
Blaza. Mtoto wa kitajiri. Baada ya kupiga naye collab tu, Selena ndo kapata ile tuzo.
Rema huyo,
Yes. Lakini Calm Down ingezunguka dunia mzima. Unamkumbuka Kiss Down? Kiss Daniel. Kabla Calm Down. Kiss Daniel unamkumbuka?
Daniel
Alikuja na ngoma yake inaitwa Buga. Unajua amefeli wapi yule? Eh? Ile ngoma ndio ilikuwa dunia mzima. Hadi kuna chart za Billboard ipo.
Buga hiyo,
Yes. Ikawekwa hadi katika watu ambao wataperform kombe la dunia Qatar. Buga babu. Umesoma? Lakini unajua alifeli wapi yule? Kutomshirikisha msanii mkubwa wa Kimarekani. Ndio maana Rema akaona bwana nimchukue dada nikimleta hapa mimi nashawishika Marekani achukua tuzo. Kwa hiyo Kiss Daniel angemweka hata Chris Brown, Drake, Kiss Daniel angemweka msanii yoyote hapa angechukua tuzo. Ile ngoma ilikuwa kubwa sana blaza. Ila akushtuka. Rema mtoto mdogo kashtuka, kaita tuzo Nigeria. Mtoto mdogo tu ngoma hiyo. Kwa hiyo Grammy sio kwa sababu wewe una albamu 5, wazungu wataki hicho. Grammy sijui wewe msanii mkubwa wa miaka mingi, una ngoma gani ambayo imekuwa na ushawishi mpaka shetani anaogopa? Ndio unapata Grammy baba. Kama ngoma yako wewe shetani haiogopi, huwezi kupata Grammy. Wizkid amechukua kwa sababu ya Beyonce. Beyonce na Wizkid, Beyonce na Jay-Z ni akina nani brother duniani? Eh? Burna Boy kachukua tuzo na 2020, albamu yake ameandalia nyumbani kwa P Diddy. Sawa. P Diddy unajua ni nani babu?
Puff Daddy.
Puff Daddy. Kachukua Grammy. Hao ndio wenye muziki wao Marekani brother. Upo? Davido hana Grammy, nyinyi mnadanganyana tena Grammy. Huyo Davido mwenyewe mpaka sasa hivi anaota ndoto yake apate Grammy. Hajapata ndoto ya Grammy kwa sababu ya nini? Mdomo wake tu. Anaimba muziki mzuri. Lakini Grammy hamna. Wazungu hawajaona hapa. Wewe jaza watu Marekani, jaza watu 02, jaza watu wapi, liza wazungu, chukua madola ya kutosha. Hiki kikombe hiki upate. Narudi nyuma. Chris Brown wakati anatoa kimziki alikuwa na ngoma yake nilio nilio nilio. Si, unajua zile ngoma moja kali kabisa. Sawa? Ikawekwa kwenye tuzo za Grammy. Unajua alikuja nani? Ndio maana Chris na P Diddy hivi. Kwa sababu P Diddy akimtaka Chris akae mikononi mwake ili aweze kupata Grammy. Chris akamwambia mimi siwezi kuja kwako na Grammy kama sitopata haina maana yote. Mimi Grammy inanisaidia nini? Ma shows ndio yananisaidia mimi. Kama utafunga show sawa. Ila nikienda mimi Marekani najaza. Nikienda Texas najaza.
Nikienda Las Vegas najaza, nikienda Uingereza, Sweden, Qatar, Dubai, Saudi, naondoka na kijiji, kaa na Grammy zako. Aliwaambia media zote za Marekani, dunia mzima aliongea. Akamwambia ninajua hii Grammy mimi siwezi kupata. Na mimi ndio msanii ambaye nastahili kupata Grammy. Wakampa Drake ule mwaka. Kumgombanisha tu kati ya Rihanna na Drake na Chris Brown kwa sababu ya mapenzi. Na aliyefanya hivi nani? Huyu huyu P Diddy. Na Chris aliongea, sina shida na Grammy. Mimi ni msanii mkubwa na jamii, napiga mashows, napata hela, naishi maisha ambayo nataka mimi. Mimi kikombe mimi cha nini niko nitapiga na picha ndani?
Chris Brown.
Yes, aliongea kwenye media. Baada ya pale alipiga mziki yule mjinga, alipiga mziki miaka 4 mbele 5. Akawa bonge la superstar duniani. Grammy ya? Sio unaelewa PTV?
Grammy hana.
Wanayechukua Grammy wala wewe hujui. Na kuna watu wamechukua Grammy wewe hujui. Hivi Chris Brown kwa nini ana Grammy? Alivyokuja kupata Grammy, unajua alifanyaje? Alichukua ile tuzo, akafurahi sana, akawashukuru, akachukua tuzo akapeleka kwa watoto yatima. Kwamba hiyo tuzo kama inaenda benki sawa, pesa zote zipelekwe kwa watoto yatima. Siwezi kukaa tuzo ndani. Mimi tuzo yangu ndani ni account ya hela. Mwamba aliongea hivyo. Baada ya pale ndo anampa kwenye matuzo, anampa BT, anampa nini, anampa nini. Aliongea kwa ujeuri na mpaka sasa hivi hana mpango na hizo tuzo. Mwamba kajaza watu South Africa. Show mwezi wa 12. Hapa katikati unafiana show. Ana show kibao hapo. Sasa tuzo ya nini? Utasikia Canada ana show. Marekani wapi sijui wapi, Uingereza ana show. Ujerumani ana show. Qatar ana show. Saudi ana show. Sawa? Lakini show ya huko mwakani mwezi wa 3, hapa mwezi wa 12, hapa mwezi wa 5, hapa mwezi wa 6, hapa mwezi wa ngapi? Ndio msanii mkubwa. Lakini tukirudi kwenye mada ya msingi, Diamond hana ushawishi, hana nguvu ya kutuletea tuzo. Haswa hii ambayo tunazungumza hapa. Hizo MTV hivyo sijui. Lakini Grammy never never never. Na tuongee kwa ubaya. Juzi kati nilimsikiza mwanangu wanamwita nani? Hernando eh?
Elimando.
Hernando. Namkubali sana. Sasa hivi kidogo akili imekaa sawa, lakini juzi kuna kitu kakizungumza. Nimemuelewa. Kama mwanahabari lazima kidogo afagilie fagilie. Sawa? Lakini blaza, kitu kinachoitwa Grammy. Eti ya hii video hii kama itaita Grammy hapa Tanzania, nitaona kabisa hizi tuzo za Grammy zinafigisu. Blaza, kwa video ipi? Blaza, kwa nyimbo gani? Kwa muziki upi? Instrumento ipi? Beat ipi? Ala ipi? Ni mziki mzuri, nyimbo mzuri, lakini sio kwa Grammy. Tusidanganyane akili. Diamond kutuletea tuzo Tanzania, never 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 ever. Sio kwa ubaya. Na mtakuja kuniambia. Hapa hapa naondoka hapa hapa. Alikopeleka hapa hapa watu wanafanya wana kapuni. Hamna kitu mule. Kwenye Grammy hamna kitu. Ila tuzo zote za Afrika sijui nini nini nini, atakomba, lakini nje Grammy sio kweli. Hiyo haipo.
Bwana, hayo ni maoni na mtizamo wa meneja Ding'ano kuhusu Diamond Platnumz kuwasilisha goma yake ya Komasava kwenye tuzo za Grammy, au sio? Nadhani wengi mliona Mwamba alijitoa akasema, bwana liwalo na liwe, mimi nawasilisha nyimbo yangu ya Komasava iende huko, wafanye mchujo, watajua wao. Aliwasilisha nyimbo hii moja tu. Kama akija kuleta Grammy basi itakuwa itapendeza. Kama asipoleta Grammy basi tuendelee kumuombea Mwamba aendelee kupambana aje na Grammy Tanzania. Na hii ni PTV Tanzania. Huyo ni meneja Ding'ano kafunguka yake moyoni. Nawe pia mtazamaji unaweza kudondosha maoni yako.
Shout out to PTV, au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.